Macho mama chini. Atavuka. Haleluya. Inua mkono wako mshangilie Yesu. Haleluya. Wangapi wana uhakika wa kuvuka? Inua mkono wako juu. Sema nitavuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata wapelelezi wainuke, hawataniona, hawataona watoto wangu, hawataona ndoa yangu. Na kama Mungu wangu aishivyo, hata mauti hakuna. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Simama mama yangu haraka haraka tu kwa ajili ya muda. Wewe mama yangu wewe. Inua mkono, angalia, simama hapo tu, angalia kule. Wewe sogea mbele hapa tu. Kuputisha, sema kama Mungu wangu aishivyo,
Kama Mungu wangu aishivyo, Hafi mtu.
hafi mtu. Rudia.
Hafi mtu.
Eh?
Hafi mtu. Yaani mbili mbili mzee. Gereza mbili mbili.
Nyosha mkono. Sema kwa jina la Yesu Kristo, magereza yaliyoandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu, sema napiga teke, napiga teke kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga moja, mbili, kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono, sema toka takataka. Sema nimesema toka. Naachilia uzima kwake kwa jina la Yesu Kristo. Sema naachilia moja, mbili, tatu kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi. Tayari. Haleluya. Tunajua ni mwezi wa 12, mwezi wa 12, na sasa hivi kinachoendelea ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu. Haleluya. Tunalijua hilo na tunajua mwezi wa 12 watu wengi ni mwezi unakuwa ni wa furaha na kushangilia. Haleluya. Lakini baada ya inakuwa ni mateso. Sema kama Mungu aishivyo, hakuna mateso kwangu. Hebu vua hicho kiatu, vua hicho kiatu. Tembea mguu chini. Tembea tu, utasikia moto unavua. Tembea tu.
Hakuna. Ni mwanzo mwisho. Yaani tumemfungia hivi.
Mwacheni tu tuone anafanya nini.
Tumeifunga hivi.
Nini hiyo?
Kuanzia yeye mpaka mtoto. Hivi. Hivi. Hivi.
Mmefunga nini? Wangapi wanao imani? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Hata mazezeta wana nafasi kwangu. Tumbo hili sio la kuzaa mazezeta. Sema ni la kuzaa chema kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya waliokufa au walioko hai, sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta moja, mbili, kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunajua ukiliangalia, ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo 2 pale mstari wa 7, Biblia inasema Herode akatuma mamajusi Wafuatilie, waangalie ni nini kinachokwenda kutokea huko ili warudishe nini habari. Haleluya. Lakini Biblia anasema kwamba mamajusi walipokwenda wakaiona ile nyota mahali imesimama, wakaingia kwenye kile chumba, wakamwona mtoto. Walipokuwa wakitoa zawadi, walipokuwa wajeuke walete habari kwamba tumemwona mtoto wa kiume na kadhalika, Mungu akasimama akasema, usihangaike kurudi tena, endelea mbele. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mipango yote iliyopangwa kwa ajili ya kunirudisha nyuma, natamka mwaka kesho ni wangu wa biashara, ni wangu wa kumiliki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mashtaka yote na ya chana chana kwa jina la Yesu Kristo, na ya chana chana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikasema ukiliangalia, ukifananisha habari za kuzaliwa kwake Musa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 1:15, hebu 1:15 asome.
1 mstari wa 15. Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona na wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu ya hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, nao hao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Haleluya. Haleluya. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, hutakwenda kujifungua uache mtoto kule tena, utarudi na mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Maana yake ukianzisha biashara utazidi kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho ya mauti haitasimama mbele yangu mimi, mbele yangu mimi. Mama tembea, mama simama, tembea, tembea. Sema wapelelezi mbaki nyuma. Nenda ukisema mbaki nyuma pelelezi. Eh?
Wapelelezi baki nyuma.
Naam.
Wapelelezi baki nyuma.
Nini? Eh? Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, wapelelezi wanaomfuatilia mama huyu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, waondoke mara ya tano. Sema toka mgongoni, toka moja, mbele, tatu, nne, kwa nguvu, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunajifunza ni wengi hapa, 90% au 75%, wengine ni Wachaga. Wanajua kana kwamba mwezi huu kwa lugha nyingine kwa Wachaga ni siku ya kufurahi sana, ni mwezi wa kufurahi sana. Lakini ikifika Januari ni mwezi wa kulia, madeni na kadhalika. Inawezekana tu ni mtoto amekuja kwa nia njema tu, kafanya sherehe, kanunulia baba soda na kadhalika, lakini wanaokunywa nao si kila mmoja na roho nzuri, wengine wanakutenda. Maana yake tunasema hivi, aliyejenga nyumba hii hapa nyumbani ni yupi? Tunataka tumuone. Haijalishi ni jirani, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni nani. Kwa hiyo nao wanajipanga kuinuka sana, na kuna kinachorudisha watu wengi uchagani kama mtu anayejenga nyumba, kwa sababu ni kitu kinachoonekana kinakaa pale pale, alafu ni kitu kinachoshtaki. Angalia boma lile aina nyumba blue, angalia lile aina nyumba blue, angalia lile aina nyumba blue na kadhalika. Kwa hiyo wengine wanasema hivi, mtoto wa fulani naye amejenga. Sema nitajenga kwa jina la Yesu Kristo.
Na watoto wangu nao watajenga, nao watafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mama simama, weka mikono namna hii na kutamkia nyumba, weka mikono, pokea tu nyumba, jitahidi kupokea kwa jina la Yesu. Nimegusa mpaka watoto wa huyu mama, nasema wakabadilishwe kuanzia sasa, wapate na ajira. Narusha nyumba, ndio hiyo moja tu hiyo. Hebu tusimame, tusimame. Inua mikono yako juu, inamisha kichwa chako, sema Yesu asante, niko tayari Yesu, ubadilishe maisha yangu, hasa mwezi huu Yesu. Naagiza malaika wawe pamoja nami, mipango yote iliyopangwa sema ivurugwe kwa jina la Yesu Kristo, ivurugwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa kishindo nilicho nacho ambacho Bwana ametia ndani yangu, watesi watakimbia tu, watakimbia tu, watatoka kwenye biashara yangu, watatoka kwenye ndoa yangu, hata kwa watoto wangu shuleni wataenda kuwa juu na sio chini tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako, hebu tuombe kama dakika 5. Anayejua teso lako ni wewe mwenyewe, lipeleke mbele za Mungu. Mwambie Yesu, niko mahali hapa, nimesarenda, kwa akili yangu sintaweza, lakini ukinivusha Yesu, ukinisaidia, hakika nitashinda. Mateso yote tazama, kuanzia Januari, Februari, Machi, ninalia tu, yatosha leo. Naagiza malaika waende mpaka kule nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa, wakabadilishe hata na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5. Anza paza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Tubu ikiwezekana, piga magoti ikiwezekana, ruka ruka, hujafungiwa mahali pamoja, hapana. Omba, zunguka zunguka ikiwezekana, hata ufanyeje, teso lako libaki hapa. Mwambie yatosha Yesu, yatosha Yesu, wanaosimama kwa ajili yangu. Watoto wangu wanatafuta ajira miaka, hakuna kupata ajira, lakini leo niko mahali hapa Yesu, naendelea kuomba rehema. Yamkini kuna waliosimama wanasema watoto wangu hakuna kupata kazi. Omba, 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 omba tu, usiogope. Omba, kuna wengine omba, we paza sauti tu, omba, omba, omba haraka. Omba, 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 omba. Ikiwezekana tembea tembea, mwambie Bwana, niko mahali hapa, kazi yangu inayumba, watoto wangu shuleni hawajui, ndoa, pesa hakuna, lakini leo niko mahali hapa Yesu. Natubu Yesu kwa ajili ya ukoo, natubu kwa ajili ya wazazi wangu. Tubu, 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 omba rehema. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya kazi yako. Omba, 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 inua mikono juu, jisalimishe kwa Yesu, jisalimishe kwa Yesu. Wako waliosema hakuna mafanikio, lakini tunayaona kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, chochote chako kilichoibiwa kirudishwe, kirudishwe, kirudishwe. Piga kelele, ongeza kasi, ongeza kasi, ongeza kasi, kirudishwe, kirudishwe, kirudishwe. Omba, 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 omba haraka. Omba vyote virudishwe, omba vyote virudishwe, vyote virudishwe, vyote virudishwe, vyote. Omba virudishwe vyote, watoto wako warudishwe, heshima yako irudishwe, heshima irudishwe, Heshima yako irudishwe, pesa zako, kibali chako irudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Nenda pale mbele. Omba, paza sauti, paza sauti. Hakuna atakayeweza kugusa watoto wako tena. Hakuna atakayeweza kugusa heshima yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kugusa tena heshima yako, heshima yako na kibali chako. Amen. Embo tukae. Nenda pale mbele. Tukae. Na wewe mama, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hawa sogea hapa mbele na kazi nao. Na wewe mama yangu, wewe. Shikaneni mikono. Na wewe nyosha mkono huku mbele. Sema kwa jina la Yesu Kristo, aliyegusa biashara ya mama huyo, aliyegusa tumbo la mama huyo, sema leo kwa heri, kwa heri, kwa heri. Anayesimama mbele ya mtoto wa mama huyo aliyeko hapa eti awe mlevi, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema hata mtoto atakaye mzaa hakuna mauti tena, hakuna mauti kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nikazieni macho, nikazieni macho ninyi wote. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya mama huyu aliyeko hapa mbele Yesu. Nasema kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo, chochote kilichokaa mbele yao naenda kukiondoa. Haijalishi kuna mama mmoja yuko mahali hapo, watoto ni walevi, yuko aliyesimama nasema watoto wako wao walevi, naenda kufuta kwa jina la Yesu Kristo. Hawatalewa tena, nasema hawatalewa tena. Haijalishi aliyekaa mbele ya mama huyu, haijalishi ni kuzimu, haijalishi ni waganga, haijalishi ni mabibi, haijalishi ni jirani, wote nawapasua kichwa. Nasema nawapasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nawapasua kichwa, nikazieni macho. Nagusa tumbo lako, nagusa tumbo lako mama, hiyo tumbo la uzazi walilolifanya kana kwamba mtoto wako si chochote, wakalifanya tumbo lako ni la kuzaa mapooza. Nasema naligusa hiyo, naligusa, nasema naligusa hilo tumbo, nasema naligusa hilo tumbo, linaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekaa, nakamata mikono, nakamata mikono, mikono naikamata, nasema haijalishi wanasema nini, na wapasua kichwa wote. Iwe ni mizimu nisikilizeni, iwe ni sharifu nisikilizeni, iwe ni waganga sikilizeni. Watoto wa huyu mama, mikono ya huyu mama mnaenda kuiachilia. Ugomvi kwenye ndoa, ugomvi kwenye ndoa hakuna tena. Simameni hapa, sio kwenu. Simameni, simama juu, simama haraka. Bwana Yesu, simama mamangu, wewe simama, simama, simama tu. Weka kidole namna, mkono namna hii, weka mkono namna hii kwenye ndoa hii, mkono huu wenye pete. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu. Wale wote walioinuka sasa, wanaoinuka kwenye ndoa, wanaoinuka kwenye ndoa, ukilala ukiamka asubuhi umechoka, mamizimu inakusumbua, nasema kwa jina la Yesu Kristo, na wapasua vichwa sasa mara ya tano, na achilia 1, 2, 3, 4, 5, ye kwa herini wote. Nikisema kwa heri ni kwa heri. Nani unabishana naye? Mwachie. Mwachie, haya njoo. Mwachie. Ujambo?
Sijambo.
Ujambo?
Sijambo.
Fungua macho nikuone ni nani.
Nifungue.
Ha, kumbe nikufungue tena. Haya hiyo. Haya.
Sogea. Nasemaje?
Nirudishie vitu vyangu.
Vitu vya namna gani?
Vile na
Unavitumia? Mavibuyu.
Nirudishie vitu vyangu.
Tunavipasua. Inua mguu wako. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kibuyu cha asili kilichoko kule nyumbani kwangu, haijalishi ni cha kiganga au cha kichawi, sema nakipasua kwa jina la Yesu Kristo. Najua nikikipasua watoto wangu watapona, watapona, watapona kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakipasua 1, 2, 3, 4, kwa nguvu 5 kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, asante. Asante Yesu Kristo. Hebu naomba maji. Njoo mama yangu, binti. Naomba maji. Naomba maji yote pale. Sema kibali changu kirudi.
Kibali changu kirudi.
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 Kirudi. Sema kirudi. Kinaenda kurudi kidogo tu. Kinaenda kurudi. Kidogo tu. Hebu nyosha mkono hapa. Nyosha mkono, sema Yesu asante. Kasirika, sema maji haya naenda kuyabadilisha iwe damu ya Yesu Kristo. Najua damu ya Yesu haitishiwi na magonjwa, haitishiwi na mapepo, haitishiwi na uvimbe. Hata aliyechukua kibali cha huyu mama, sema kinaenda kurudi, kitarudi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haya binti yangu, nawa mikono. Sogea hapa binti. Nawa mikono. Nawa tu mikono. Na paji la uso hapo. Nawa haraka haraka. Haraka haraka. Wako wachache wengi. Njoo. Shika tumbo lako. Wewe, achia tumbo. Ni amri sio hiari. Nani mnamsunya?
Hakuna.
Nani mnabishana naye? 1, 2, 3.
Nirudishie vitu vyangu.
Asante Yesu Kristo. Funga mdomo. Achia mkono hapo. Achia mkono. Achia mkono. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Haraka haraka. Na mikono. Kuna mlevi tena kwenye boma. Haraka, haraka. Haraka. Na mama yangu, watoto nao na mikono tuputishe uchafu wote. Nani mabishana naye? Haraka haraka. Weka hapo chini. Weka hapo chini. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Jitahidi kunawa paji la uso hapa. Kila mahali utakapokwenda, kibali chako, paji lako la uso ling'ae. Badala mtu akuchukie, kukasirikia, akupenda, kwambie karibu. Haraka haraka. Haraka. Achia paji la uso. Achia paji la uso. Achia paji la uso kwa jina la Yesu Kristo.
Ngoja nikupe simu.
Mwachie, mwachieni tu.
Eti najenga.
Mnasema
Anajenga wapi? Yaani navunja. Eti najenga.
Itamalizika.
We!
Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba inayojengwa kwa neno langu itamalizika. Itamalizika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa heri 1, 2, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Sogea mama yangu. Kuna kilio gani? Mbona unachoka? Wewe ni binti. Mbona unachoka?
Biashara. Unapitia kipindi kigumu kwenye biashara.
Sawa.
Ndio maana nasema sasa nawa sasa utoke. Nasema atashika pesa. Atashika pesa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Mama tembea. Tembea wewe. Tembea. Inua mikono yako juu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, waliokufa hawataongea na mimi tena
Kama Mungu wangu aishivyo, waliokufa hawataongea na mimi tena
kwenye usingizi.
We.
Eh?
We.
We nini?
Mipango yetu itaendaje?
Mipango, nyosha mkono. Sema kama Mungu wangu aishivyo, mashtaka yote na yaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hawataongea na mimi kwenye ndoto tena. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi huu na uteka ni wangu. Ni wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa. Nikazie macho. Weka mikono namna hii. Sema nanawa mikono. Hakuna kufukuzwa kazi. Sema hakuna kufukuzwa kazi. Leta mikono. Nyosha mkono hapa. Sema Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Sema mipango yote iliyoandaliwa kwa ajili yake, sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta. Hakuna kufukuzwa kazi. Sema namgeuza awe mpelelezi, awe Joshua kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa herini moja mbele tatu kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono, wewe nyosha mkono tu. Sema Yesu asante. Hii ni damu yako. Hii ni damu yako. Najua damu haitishiwi na chochote. Haitishiwi na ugonjwa wowote ule. Ugonjwa wowote ule. Mipango ya adui isikie. Huyu mama anaenda kupona. Sema damu. Sema damu zikatike. Sema zikatike. Zikatike. Eh?
Tutakula wapi?
Mtakula wapi?
Tunakula hapa hapa na kunywa. Tunakunywa mpaka kauke. Kauke.
Yesu asante. Mama uliyekaa hapo mwenye mimba, haraka haraka, muda wangu ni mchache. Shika tumbo lako, tembea, tutasikia mtoto akicheza. Unakuwa na wasiwasi nini? Tembea, tutasikia mtoto akicheza, wala usio na wasiwasi. Malaika kwa madaktari hapa, tembea tu, atajigeuza. Haya, fungua mdomo. Amen. Kwa tena nyingine, jitahidi. Ah, sawa. Meza. Damu ya Yesu yaanze kubadilisha mazingira hapo ndani. Hata kama ni adui amekaa hapo ndani, anyongwe, aondoke, aondoke. Aondoke. Hatutishiwi na ukunga. Kwaherini.
Chieni tu. Kwaherini, anapona zikauke zote. Asante Yesu Kristo. Amen. Amen. Simama. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Na tumbo kakojoa uchafu kule. Baada ya dakika moja kuna kitu. Shika tumbo lako na kusanya. Kimbia na kakojoa chap chap. Tembea. Atajigeuza chap chap. Ajigeuza haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Hapo hapo. Amen. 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 Nikazie macho. Nikazie macho. Amen. Ujambo? Umemsikia?
Ndio.
Presha ya nini tena? Tabasamu basi kidogo. Yesu amefanya. Kakae kule. Kakae. Nikazie macho, geuka.
Utoaji.
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao katika Kristo Yesu.
Karibuni watu wa Mungu kwa utoaji.
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu
Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi. Imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu.